Familia ya mzee Ichung'wa, sisi wote tusimame juu isipokuwa mama, ili muonekane na watu. Just stand up where you are. Hao ndio familia yetu. Yule mkubwa kabisa Ngoge, Ngoge karibia pande hii hapa karibu na rais, uangalia watu. Huyo anaitwa John Ngoge, he is our firstborn. Hata ukiona kamwili ikiwa kidogo, he is 70 years old, na naona kama na yeye atafika 105 na kwenda mbele. We can sit. Na najua kunao familia wengine ambao tuko na wao hapa, ambao vile nimesema, ambao hawajazaliwa na mzee, lakini ni baadhi ya watoto wa mzee, wakiwemo hao watoto mmesikia wanaitwa Ngoge Ole Murasmi, Ole Kunguru. Hao wote ni watoto wetu. Pia tuko na watoto wengi from Rift Valley, wa jamii ya mzee huyo mlisema ex, hakuwa ex, alikuwa ni bibi watatu wa baba yetu na alikuwa ni mama yetu pia, sababu wakati mzee alikuwa akitembea tembea akinunua ng'ombe huko pande ya Chepsir, akaingia kwa duka kununua soda, akapata mtu ako na sura inakaa familia, na akauliza, akasikia anaitwa Paulina, akakumbuka ni yule Paulina alikatazwa kuoa, na alikatazwa sababu iko mtu alisema kwa familia ya kuwa hawezi kubali mtoto wao aolewe na Mkikuyu, na wengine pande ya mzee wakasema hawezi kubali kijana wao aoe dada kutoka jamii ya Wakipsigis. Lakini mambo ya Mungu ni gani? Mwishowe walirudi wakapatana. Mama Paulina alikuwa already ako na watoto.